Walk. Nalala wapi? Kwenye kitu na uhakika ni kila mtu anatamani kujua anko analala wapi. Na mimi leo niko hapa kukuoneshea mimi nalala wapi. Hatua dua. Oh, good life is so sweet. Oh, oh, oh. My dear, unaweza kuwa ukifanya kwenye haya maisha, make sure you got money. Hello. Kwenye kitu nitamani ujue ni nyumba yangu. Kwanza nyumba yangu ina vyumba vinne vya kulala, my personal studio, bila kusahau nina my favorite place which is closet room, walk-in closet. Kwa sisi vijana unaohangaika, unaotafuta hela, unahangaika usiku na mchana, unatakiwa uhakikishe unalala sehemu nzuri. Sio tu sehemu nzuri, sehemu inayo screaming luxury baby girl.
Tumemsikia Anko T, yes. Ehe, sasa hapa nakuletea mwanzo mwisho kuanzia sitting room mpaka bedroom kwa Anko T, yani Anko T analala wapi. So wewe kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho, subscribe. Na hapa ndiyo uelekeo wa chumbani kwake. Kwa kwanza unaanza kukutana na hiyo setup hapo ambayo ina simu na mambo mengine mengine na decoration tofauti. Halafu sasa ndiyo unapanda ngazi. We mtoto wewe, ehe, mtoto omba sasampa, mtoto omba pempe. Ehe, mambo ya pempe sasampa ndo haya hapa, anakwambia uangalie kwa taratibu kabisa. Ehe, kichwa kisikuume, kichwa kisiumie. So msikilize mwenyewe anasemaje.
Niwapelekeni chumbani kwangu ili nikawaueni na pressure. Karibu. Na wapelekeni ndani ili mjue kichwa kufikiria maneno kutoka inategemea na unalala wapi. Njoo kuonyesheni mimi wapi nalala, usingizi wangu naulaza wapi, yani ndoto naotaje, wewe mwenyewe ndio unafikiria. Karibuni chumbani kwangu. Unatakiwa utumie muda wako uangalie rangi, mpangilio wa rangi. Sijaweka rangi huku za kuchanganyikiwa. Unaweza ukaweka rangi chumbani ukajikuta tu ndotoni unakimbizwa mara moto. No, nimeweka kila kitu in clean position. Kitanda changu kimetengenezwa full, kitanda unavyokiona ni mninga, sio mbao ya kuungaunga. Ehe, kipande cha kioo hapa bwana kinanivutia sana. Kuna muda nikiwa nikipanda hapo nikiwa najiona nasikia kupiga kelele. By the way, kitu kingine mattress kwa Kiswahili wanaita godoro. Hii godoro iliyowekwa hapa jamani, mambo ya Sasampa hapa ndio yametumika eh? Yes. Kwa hiyo ukisikia mtu ananipigia kelele mimi, hakikisha akuoneshe wapi analala. Hapa mimi ndio nalala. Sio nalala nimekuja hotelini, nalala nyumbani kwangu jamani, naomba ieleweke. Kiti pale nakapenda sana. Kuna yule alikuwa na stress zangu za michezo, vikoba vimenichanganya, nikikaa pale hivi na kunywa zangu wine. Na hapa ndo natumiaga muda wangu kufanya kazi zangu za kiofisi in case sijaingia ofisini. Nitaweka hapa laptop yangu, nitafanya kazi zangu, nitaingia meeting zangu, Zoom meeting na watu. Guys, hopeful umependa nyumba yangu. Yaani tu napenda kuwa nyumbani kwangu kwa sababu hii hali sidhani kama hata wewe ungependa kuzuru.